Anza moja Kombo.
Nianze tena.
Kombo twende, anza moja.
Kwa majina naitwa Dorothea Teddy Muhoza, asilimia nyingi wananifahamu kama mimi ni bondia malkia wa Uswazi. Nakutana na bondia anayejiita mrembo. Sasa urembo wake mimi nitaenda kuumaliza. Wa kumuita Debora Nundu. Atapigwa, yani nitampiga mpaka nitampanda. Watu ngumi tumeanza kitambo, kama yeye haelewi ngumi, sasa mimi nitamfundisha ngumi zinavyochezwa.
Kinachompa nguvu na kinachompa jeuri, amedai kuwa umecheza takriban kama mechi 9 kama sio 7 na umeshinda moja tu.
Oh, rudi nyuma jomba.
Kwa hiyo hicho ndo miongoni mwa kitu ambacho kinampa jeuri kwamba ana uwezo kuupanda mlima wako.
Asifikirie kipindi nilivyokuwa mwanzo ndo na sasa hivi. Yaani Doro yule sio Doro huyu wa sasa hivi. Yaani atapigwa si kama raundi ya 4 atafika. Kama nilivyorudia mara ya kwanza, yani nitampiga mpaka nitampanda. Asikalili wala asiklem. Iko hivyo.
Kulingana na mechi ambazo umecheza, watu wamekuona na mechi hapa, mechi ya kimataifa kabisa Dar Boxing Derby kupitia Azam TV. Tutarajie kuona kile ama utakuja kivingine kama ulivyosema?
Yaani nakuja kivingine, ndio maana nikasema Doro yule sio Doro huyu tena. Yaani nimejipanga na nimetrain vya kutosha. Ajiangalie. Hivyo.
Ametuambia tukufikishia ujumbe kwamba ngumi sio ugumu. Ngumi hazihusiani na ugumu. Kwa hiyo ugumu wako utauacha chini ya ulingo, ukipanda pale juu utaonyesha jinsi watu wanavyocheza ngumi.
Na ndio maana nikasemaje, mikono siku hiyo ndio itaongea, sio mdomo bla bla na namna gani nyingi, mikono ndio itakayoongea.
Kwa kumalizia hapo, anakutizama kocha yake, anakutizama timu yake inakutizama, unawaambia nini?
Mimi sina cha kuambia, tuonyeshe tu mchezo mzuri, ila kama nilivyosema amalizi raundi 8, raundi ya 4 nammaliza. Mimi ndo Doro, sio Doro yule anavyokalili yeye na alivyoklemu yeye. Champion Gym imenisimamia vizuri na imenisimamia vya kutosha. Na mwalimu wangu Omari Zungu. Iko hivyo.
Lawama anataka, lawama unataka.
Sitaki lawama. Mimi ndo mimi na nitabaki kwa mimi, malkia wa Uswazi. Sitaki lawama.
Mchezo huu ni mchezo wa furaha, sawa eh? Hata jinsi mlivyokuwa mnamuona anavyopiga padi, anapiga padi huko anafurahi, anakata viuno anavyotakiwa, au sio? Kwa hiyo ni mchezo wa furaha. Kwa hiyo huyo naye si anajiona mrembo, sawa? Tumempatia mwanaume hapa chuma cha reli, sawa? Nadhani amalize. Ina maana kama alivyokuwa anacheza kipindi kile, sasa hivi yuko tofauti. Mimi hapa ndo namsimamia kila siku anakula. Hata nikisema hapa nilikuwa nimemwandalia hapa hela yake ambayo inatakiwa, akitoka mazoezini anachukua hela anajiandaa, sijui unaelewa eh? Kwa hela zipo za kutosha, sawa eh? Nimemsimamia na mpaka sasa hivi bado nipo naye, sawa eh?
Number one.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi huyo mtu yeye ajiandae tu kwa kupigwa tena, anapigwa yani hizo raundi ya 4 ambayo anasema huyu, mimi kila raundi unasikia, kila raundi huyo hapa akimaliza mimi naweka laki, kila raundi laki, kila raundi laki kwa Debora, kila raundi laki.
Kwa Debora
Pale atakapoishia ndo hela yake itakavyoishia hapo.
Hebu waambie vizuri wa Tanzania hiyo. Unawaambia?
Kila raundi, kila Debora, kila raundi laki, kila raundi laki. Hizo raundi 4 ambayo amesema huyu hapa, sidhani kama zitafika. Hapa nimeandaa hapa 800,000, kila raundi laki laki. Kwa akifikisha hizo raundi 8 ana 800,000.
cha Kinyogoli na timu yake.
Kwa majina anaitwa Omari Zungu. Hakika kuna makocha wengi wananifahamu nikiwa kama kocha mchezaji. Kwa bondia wangu Dorothea, na makocha wengi wakiona sura yangu kwenye kamera nadhani wanapatwa mshtuko. Sio kwa Kinyogoli tu, kwa sababu kwa Kinyogoli Omari Zungu kama Omari Zungu tayari kishapiganisha mabondia wawili. Nimempiganisha Modi Mpombo pamoja na Masai. Umeelewa eh? Mechi nimenyimwa, nimeiona, nimeshinda mwenyewe.
Bado Jumabilo yuko mikononi mwangu, si ndio? Mechi nimenyimwa, sijui umenielewa eh? Kwa hiyo nimeshtua kwa Kwame, si ndio? Nimechukua ushindi, mechi nimenyimwa. Dorothea huyu huyu namuona hapa aliyemsumbua Stumai Muki katika uwezo wake, sijui umenielewa eh? Alisalenda na tukaomba mechi tu yani ya marudiano ya nini wanaita ni mshamba shamba eh.
Rematch.
Umeelewa eh? Wamekataa. Kwa Doro huyu huyu alikuwa mikononi mwangu champion, si ndio eh? Bado juzi tu nimeshuka kwenye ringi nikiwa nampiganisha na nani yule anaitwa? Yule bondia wa Selezugo.
Tatiana.
Tatiana. Tatiana huyu bondia ambaye naenda kupigana naye kesho kutwa Mwenyezi Mungu akijalia, si ndio? Anasumbuliwa na Tatiana, anapigwa na Tatiana, Tatiana kapigwa KO na Tatiana. Mbaya nusu ya kufa. Tatiana alifanya alichokifanya kwa Dolo akiwa mikononi mwangu, hakuna kilichotokea isipokuwa ushindi tulinyimwa vile vile, ikatoka mechi draw. Sijui unanielewa, production yote ni ya kwao, lakini tukasema poa, fresh. Sijui unanielewa. Sasa leo nakuja kwa huyu. Huyu sio mgeni kwa Dolo. Lakini mabadiliko ambayo yako kwangu kwa sasa hivi, ajiandae vizuri. Hizo raundi nne sidhani kama zitakuja kuisha. Na makocha wengi wananijua, watapeana taarifa. Na pale kwa babu, kwa Kinyogoli, nadhani wananifahamu vilivyo. Na dawa zangu nazo hapa wachezaji wangu wanazijua. Sio dawa chungu, dawa tamu. Kwa hiyo wakiwa kwenye ringi wanafurahia.
Shukran. Nini na mpinzani wake na mnatarajia nini kutoka kwake?
Tunatarajia ushindi.
Majina kwanza.
Naitwa Tausi Gervas Tengeza, mkazi wa Kampala, Gongo la Mboto Kampala. Tunatarajia ushindi mzito kutoka kwa Doro.
Mmejipangaje za kumpa sapoti za kutosha imadi kwenye ulingo siku hiyo asiwe kinyonge?
Sapoti zetu ndo kama hivi, na tunamshauri pia mazoezi ni muhimu, na ndio maana na sisi tunafurahi kwa sababu hajawahi kutubwaga na sisi hatumbwagi, tunazidi kumshauri, kumpa maelekezo hivi hivi. Tunashukuru na anaendelea vizuri.
Tunaelekea kwenye Dar Boxing Derby. Dorothea dhidi ya Deborah Mwenda, bondia mrembo. Mechi ya mwisho amecheza pale mitaa ya Masaki na ameibuka na ushindi, ameibuka na PST mkanda. Unadhani ule moto wake huko anaenda kukutana na kitu gani mbele ya Dorothea?
Mimi nafikiri huo moto wake, mimi nafikiri unakuja kwa majina anaitwa Amuzi Saidi Selemani, na huyo Doro mimi nafikiri kwa huo moto wake uliozungumzia wewe, moto ulikopo kule, lakini haya hapa ni maji.
Jina.
Huo moto unaenda kuzimu, afu huo moto unaozungumzia upo hapa. Umeona? Nafikiri mmeona zile padi ambazo kwa yani kidogo tu ameonyesha. Sasa mengi nadhani ataenda kuonyesha kwenye ring. Umesikia? Kwa hiyo mimi nafikiri hawezi kutoboa hizo, si kama alivyosema hapa anamwekea 800,000 mpaka mtu anasema anaweka 800,000, ujue mtu kiasi gani ameiva. Kwamba ni raundi ya kwanza hawezi kutoboa. Raundi ama atoboe raundi.
Kwa kumalizia, anadai yeye anatoka kwa kina Dula pale, kuna kina Klasi, kuna kina Isa Moleli, wadau wengi wengi, mabondia wakubwa. Hicho nacho kinampa kiburi kwa atachukua skills za kutosha kutoka kwao.
Mimi nafikiri au wakina nani hayo, mimi nafikiri mwisho wa siku ulingoni anapanda yeye. Kwa hiyo mimi nafikiri hata yeye mwenyewe sister hapa si anakuwa anaangalia mapambano mengi mengi, kuna vitu vingi pia anajifunza kutoka kwao wao uliowataja. Umeona? Kwa hiyo nafikiri yani mimi nafikiri aliyejiandaa vizuri ndo atakayeshinda, na nafikiri dada yetu hapa amejiandaa vizuri, na siku hiyo nafikiri yani kama ana moto anaenda kuzimwa pale.
Shukrani.